Hakuna marefu yasiyo na ncha, walijisemea wahenga. Hakuna barabara ndefu isiyokuwa na kona. Ama kwa hakika siwezi kupinga. Ni ndani ya gereza la wanawake, gereza ambalo ni mwanaume niliyefungwa ndani yake. Karibu kuisikiliza simulizi tamu sehemu ya 10. Ni kweli ninachokisikia au ni masikio yangu yananidanganya? Afande Lukia alituuliza akitokea upande wa pili nyuma yetu, kumaanisha kwamba alikuwepo kipindi chote kuyasikiliza mazungumzo yetu kati yangu mimi na mwanadada Anita. Kipi afande? Kwa kujiamini sana, Anita alimuuliza Afande Lukia. Mimi mapigo ya moyo yalizidi mbio kidogo. Moyo ulidunda kwa kasi kuzidi sekunde za kawaida. Kijasho chembamba kikaanza kunitiririka. Nikahisi joto aliyekuwa kuna baridi. Na naweza kusema nilihisi baridi katikati ya joto kali. Hebu geukeni haraka, alituamrisha tugeuke na kumtazama askari huyo wa kike ambaye alitutazama kwa sekunde moja, huku mimi nikiwa nimetizama chini. Wewe twende huku, aliniamrisha akiniita mimi. Nikatazamana na Anita ambaye alitikisa kichwa tu. Askari huyo akiwa na kirungu akanikwida suruali yangu kama vile mwizi aliyedakwa dirishani kwa watu. Kisha akanikokota mzobe mzobe kunipeleka ambako mimi sikupajua, lakini akili yangu, mawazo yangu, nikiwa ninajua tayari ile siri sio siri tena. Na sasa ninakwenda kuongeza kesi nyingine wakati bado hukumu ya kesi yangu ya kwanza haijapatikana. Kulikoni tena? Afande Jeni aliuliza alipotuona tunapita, nikiwa nimekwidwa na Afande Lukia. Msumbufu huyu, ngoja nikamshughulikie kwanza, Afande Lukia alijibu akiwa na kirungu chake cha chuma. Nikabaki nikiwa nimegeuka na mtizama tu Anita aliyekuwa amejishika kiuno, akinitizama nilivyopelekwa msobe msobe. Afande Lukia alinifikisha mpaka chooni kwenye vyoo vya maskari, lakini tukaingia kwenye chumba kimoja cha mojawapo cha mabafu ya kuogea. Tukaingia kwenye chemba moja, kisha akafunga mlango kwa ndani. Nikajisemea kimoyomoyo, nimekwisha. Hapo ndipo unasikiaga kabla hujaamuliwa kusali sala zako za mwisho, basi inakulazimu usali mwenyewe ili uokoke na kile ambacho kinakwenda kukutokea. Nisamehe afande, nilimwambia kwa sauti yangu halisi ya kiume, nikijua hakuna siri tena mbele ya askari huyo aliyenishtukia mimi na Anita wakati tukiongea. Sijaelewa, wewe ni shoga au? Ninamaanisha wewe ni mwanaume mwenye tabia za kike eh? Aliniuliza Afande Lukia. Hapana, mimi ni mwanaume. Mimi ni mwanaume kabisa. Sio shoga kama ulivyosema, na sina tabia hizo. Afande Lukia akanitazama kwa sekunde kadhaa kwa umakini mkubwa. Sasa imekuwaje upo humu ndani kwenye gereza la wanawake? Nimeingia kimakosa afande. Kimakosa? Unamaanisha nini? Story ndefu. Naomba tu unisamee. Nisamee afande. Tafadhali nakuomba. Hebu vua nguo zako. Naam. Vua nguo zako, aliniamrisha Afande Lukia. Sawa afande, nilimjibu nikianza kuvua lile ovaloli langu la kifungwa. Nikabaki na nguo yangu ya ndani maarufu kama boxer. Afande huyo wa kike akanisogelea na kunishika mbele kwenye boxer yangu. Safari hii kwa hofu niliyokuwa nayo, Bastola yangu iligeuka mtalimbo uliolala doro. Akashtuka alipogusa, akabaki amenikazia macho. Yaani mwanaume umeingia kwenye jela ya wanawake? Imekuwaje mpaka umevaa mavazi ya kike na sauti uliokuwa unaongea ya kike? Yaani sielewi, unajua sijaelewa. Imekuwaje? Inakuwaje na kuuliza? Aliniambia Afande Lukia kwa mshangao na msisitizo mkubwa, lakini kwa sauti ya ukali kiasi. Ni stori ndefu afande, ila ukinipa muda nitakusimulia kila kitu. Nitakueleza kila kilichotokea. Nisamehe tafadhali. Nipe nafasi nikueleze na kuomba afande. Naomba tu muda, nitakwambia kila kitu. Nilimwambia mwanadada huyo ambaye mikono yake alikuwa ameikunja tumboni huku akitikisa mguu wake wa kulia. Sawa. Hebu vua hiyo boksa yako tuone. Isije ikawa umeficha tu kitu kisichoeleweka humo. Jamani, jamani afande, kweli mimi ni mwanaume. Hebu niamini. Niamini afande, mimi ni mwanaume kweli nakuapia. Mimi ni mwanaume, haki ya Mungu tena nakwambia. We, hebu koma. Fuata nilichokwambia. Nitakuaminije kwa mfano? Watu siku hizi wanaficha hadi mabomu kwenye boksa zao. Alafu wewe unaniambia niamini afande, mimi ni mwanaume. We, usiniletee masiara, unaelewa? Haya, vua haraka. Du. Sawa afande. Nilimjibu, lakini sikuvua boksa yangu. Nikaingiza tu mkono ndani ya boksa nikatoa mtarimbo nje kidogo, ukiwa umelala doro. Sio kwa uchovu bali kwa uoga. Oh, kumbe. Afande Lukia aliongea akilishika kwa mbele, nikiamini alitaka kuthibitisha zaidi. Alinishusha ile nguo yangu ya mwisho kuvaliwa na kila kitu kikawa hadharani mbele yake. Taratibu akaanza kupapasa mtalimbo wangu wakati macho yake yalikuwa usoni kwangu. Jamani, jamani, nikasahau kwamba nipo katika tatizo lingine kubwa. Kichwa changu cha juu kikazidiwa akili na utosi usio na nywele. Uoga ukapotea, ujasiri ukarejea kwa sekunde chache. Mnara ukaanza kusimama ukitafuta mtandao taratibu baada ya kuguswaguswa na mkono wa mwanadada afande. Nikajikaza kidogo baada ya kugundua bado nipo jela, isije kuwa ni mtego mwingine wa kesi nyingine itakayoongezea ukubwa wa hukumu yangu. Afande, nisamehe jamani. Kweli naomba tu unisamehe, nitakueleza kila kitu afande. Sio kwamba nimetaka kuwa hapa na Afande Lukia aliniangalia bila kujibu. Nilibaki nimetoa macho tu na kigugumizi kikirejea ghafla. Dada afande akachuchumaa taratibu na kukiweka kirungu chake pembeni. Akaikamata bastola yangu bila ruhusa yangu na akaigeuza ndizi akiiweka mdomoni kwake. Ilikuwa ni ndani ya vyoo hivyo visafi vya maskari ambavyo wafungwa huvisafisha kila baada ya masaa 4, tena kwa dawa. Lakini tukiwa upande wa vyumba vya mabafu ya kuogea, mimi na dada afande. Nilibaki nimetulia nikimsikilizia Afande Lukia ambaye alikuwa bize kumung'unya ndizi isiyo na maganda kiuhalisia. Baada ya kufanya zoezi lake kwa muda, wakati mimi nikisubiria matokeo, afande huyo aliinuka macho yake yakiwa yamelegea kweli kweli. Tukawa tumegusana vifua vyetu. Unaitwa nani vile? Alininong'oneza. Naitwa Paul. Tafadhali usifichue siri yangu hii mpaka nitakaposhinda kesi. Maana nikijulikana tu kesi yangu itarudishwa nyuma na kuanzishwa kesi nyingine, alafu nita... Shh! Huna haja ya kuniambia. Niamini mimi, hakuna kitakachoharibika kwangu Po. Niamini, nitakulinda. Wewe nipe tu ninachotaka.
Maana nina mwezi mzima nipo kazini, nalala gerezani, naamka gerezani. Na mimi namisi mambo matamu kama haya. Leo kama bahati nimekutana na wewe, nionyeshe kama kweli wewe ni mwanaume wa shoka. Afande Lukia aliniambia nikiwa nimeegemea ukutani. Wacha nicheke mimi, lakini sio kwa sababu yanachekesha, ni kwa sababu kuna mambo katika dunia yanastajabisha, yanashangaza, lakini inakubidi tu ucheke yanapotokea kwa sababu huna namna ya kuyageuza na kuyafanya yawe vile unavyotaka. Niliposikia nitasimamiwa na afande na siri yangu haitofichuka, nikaona nimepata mbadala wa kaka wakili. Bila kuchelewa nikamshika na kumgeuza anipe mgongo. Kisha nikaipitisha mikono yangu mbele kifuani mwake katika stoo ya chakula cha watoto. Nionyeshe kama kweli wewe ni mwanaume wa shoka. Sauti ya Afande Lukia ilijirudia kichwani kwangu. Nikaiona fursa nyingine muhimu sana. Mdomo wangu nikaupitisha shingoni mwake na kuanza kumbusu kichokozi. Nikausafirisha mpaka sikioni mwake. Nikaingiza ncha ya ulimi ndani kwenye kuta za pembeni za sikio lake na nikauchezesha chezesha huku nikishusha mikono yangu mpaka kiunoni mwake na kuanza kuuvua mkanda wa kiaskari kwenye suruali yake. Nikauning'iniza kwenye msumari uliokuwa ndani ya bafu hilo. Kama utani, nikamwambia natamani kula mboga za majani. Dada afande bila hiana akatii sheria bila shuruti. Akakubali kunichumia tembele huku akiniuliza kama ninapenda mchicha ama kisamvu. Akanitembeza bustani zote tatu ili nijichumie na kujilia ninachotaka, liwe ni tembele kavu, mchicha chukuchuku au kisamvu laini. Jamani, hehe, unaweza kudhani ni hadithi za kusadikika. Na mimi bila kuchelewa nikaendelea kuitumia fursa. Nikaomba tubadili mboga kabla sijaonja chumvi. Afande Lukia akageuka mfungwa mbele yangu, akakubali kwa utii mkubwa. Ndipo nikamgeuza tutazamane uso kwa uso. Nikashuka taratibu, nikishuka mpaka kiunoni mwake nikiwa nimechuchumaa. Nikachomoa shati lake kwenye suruali, nikalipandisha kwa juu kidogo usawa wa kifua. Nikamwacha tumbo wazi na kiuno chake wazi. Nikaanza kumbusu taratibu kwenye tunda la uzima, kisha kiunoni nikiwa kama namng'ata au natumia meno yangu kumkuna upande wa kushoto na kulia kiunoni chini ya ubavu kwenye kona za kuelekea nyuma ya mgongo. Na taratibu kama panya nilimpuliza katikati ya uti wa mgongo chini kabisa kwa nyuma. Afande Lukia alianza kuhema na taratibu nikaupandisha ulimi wangu ukitokea tumboni kwake juu mpaka nilipokaribia usawa wa kifuani. Nikamfungua vishikizo vya shati lake la askari taratibu, na ndani akabaki na sidiria ambayo niliilegeza tu na kuishusha, nikaiweka wazi stoo ya chakula cha watoto. Mtoto nikawa mimi. Nikaanza kula na kumung'unya stoo moja baada ya nyingine, tena zamu kwa zamu. Mwanadada huyo akaanza kulegea tukiwa tumesimama, huku mkono wangu mmoja nikaupeleka ndani ya suruali yake. Nikashika ile nguo ya siri, nikaingiza mkono wangu mpaka ndani ya nguo ya siri yenyewe. Ah, jamani po, alilalamika kwa sauti tofauti na ile ya Afande Lukia ninayemjua mimi. Kuna nani anayeongea humo bafuni? Ilikuwa ni sauti ya afande ambaye sikujua ni Afande Mariam ama ni Afande Jeni, ikiongea kutokea chooni upande wa pili. Usikose kuisikiliza na kuifuatilia simulizi yetu tamu ya kusisimua, Mwanaume Niliyefungwa Katika Gereza la Wanawake. Kwa leo naweka nukta hapo. Simulizi hii imeandaliwa na Kakoso 009 chini ya uandaaji wa Pixel MK.
Na kusimuliwa kwako nami Kijogi 01.